Mimi naitwa Adonai Aston Mwaya.
Ehe.
Hata mwezi sijamaliza.
Hata mwezi hujamaliza.
Ndio.
Ehe.
Najua nilipofika kanisani wengi mliniona nilipokuwa.
Kabisa.
Ndio.
Eh.
Mateja unaojua mateja Mateja kweli mateja.
Mateja, mateja Uambie na ulipokuwa unapatikana.
Eh, nilikuwa napatikana Mafiati pale katikati.
Mafiati katikati.
Eh, yani nilikuwa nipo katikati yao.
Ndio.
Ndio.
Ehe.
Lakini nashukuru Mungu.
Ndio.
Kila ninapopita Sido, mtumishi wa Mungu hakuchoka kuniombea.
Eh. Okay.
Ndio.
Ndio.
Kila nikipita ananiombea, ananiambia hili, ananiambia hili.
Eh.
Ah, lakini serikali ilituchoka.
Serikali iliwachoka.
Wazazi walituchoka.
Wazazi waliwachoka.
Jamii ilituchoka.
Wazazi wa jamii iliwachoka.
Lakini kwa Yesu tukapata uponyaji.
Yesu Tukapata uponyaji. Haleluya.
Namshukuru Mungu.
Kabila gani?
Mwanji.
Mwanji.
Aliyekuwa mteja. Asante Yesu kwa wema wako uniokoa niliyekuwa mlevi wa madawa ya kulevya kuwa hivi. Amen. Amen.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maisha halisi hayana uongo. Maisha halisi hayana cha kutunga. Maisha halisi hata ukiongea uongo utajulikana huu ni uongo. Sasa nikwambie tu ndugu yangu Ulimwengu Milenga, hauna cha kushindana na mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Ninachojiuliza wewe, unachotafuta uongee ukweli. Unataka ukweli upi? Au wewe una ukweli upi? Kwa sababu ungekuwa una ukweli tungeona watu wanasaidika kupitia wewe, kwa sababu ukweli kabisa kabisa ni ule wenye matokeo. Sasa wewe tunaona ni mdomo tu, lakini matokeo hamna yoyote. Umekwama kila upande, umekwama kila maeneo. Ndio maana ulikimbia kwenu Kongo kwa sababu ya njaa na taabu na mihangaiko. Lakini nataka nikwambie, huwezi kushindana na mtu wa haki. Huwezi kushindana na mtu aliyebeba maisha ya watu wengi. Yule ni masihi wa Mungu. Kunibadili mtu kama mimi, yule ni masihi, yule ni kamanda. Nakwambia huwezi, huwezi. Unajifurahisha tu kwa maneno ya mdomoni. Onyesha matokeo waziwazi ili watu wakuamini, wajue una Mungu, wajue una kweli. Ukweli wowote unathibitika kwa kitu kinachoonekana. Ukinitazama mimi nilivyokuwa mraibu wa dawa za kulevya, na leo hii tunasema yes, yes, huyu ni Mungu. Tunasema yes, Mbarikiwa kaifanya kazi. Kwa sababu kinachobadilisha mtu sio maneno ya kubwabwaja, sio maneno ya mdomoni, sio perepwete. Kinachobadilisha mtu ni maisha, ni maisha safi yasiyo na hila wala mawaa, ni maisha yenye matendo mema, ni maisha yaliyojaa huruma, yaliyojaa mema, kutupenda watu kama sisi. Nadhani unaona na unajua, unajijaza tu kichwa na kulopoka kwa sababu ya hasira ya kufukuzwa, lakini huna lolote, huna lolote. Huwezi ukashindana na huyu kamanda, huwezi ukashindana. Huyu amefanya mengi, dunia inamtambua, Afrika inamtambua. We nani anakutambua? We umesaidia wangapi? Umesaidia wangapi? Wangapi? Mtu kama mimi unaweza ukanisaidia wewe kwa hali niliyokuwa nayo? Ungenifariji kwa lipi? Sio kwamba ndugu zetu hatuna ndugu, walikuwepo, lakini ni mtu mwenye mtazamo sahihi na mwenye nia njema, aliyejaa mema. Sasa wewe na liroho lako kutoka Kongo, na liroho lako libaya lenye hila, lenye kutaka kuharibu watu wa Mungu wenye nia njema, ambao wamebadilika kwa kitu kinachoonekana, sio kwa sababu ya kusikia maneno. Wewe huna walezi, huna malezi yoyote, huna baba. We ni chokoraa, huna baba, huna baba. Rudi tu Kongo, umechanganyikiwa, wazungu watakuingizia nia chafu na makusudi maovu, na hatimaye utapotea kabisa kwenye ulimwengu huu. Rudi kwenu ukajianze na ukajipange. Wewe huna walezi, si tuna baba, tuna baba. Maandiko yanasema katika Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 15.
Kwa kuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, walakini hamna baba wengi, maana mimi ndiye niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. We Injili gani uliyohubiri kanisa mtu kama mimi? Zaidi ya kutaka kuwataka watu walioimarishwa na mtu mwingine. We ndugu, KAJIPANGE upya. Huwezi ukashindana na mtu aliyesaidia watu mamia kwa maelfu. Wako baba wengi, wako walimu wengi, wako wengi wanaosema wana Roho Mtakatifu, lakini nani angeweza kunibadili mtu kama mimi? Usidanganye, usiropoke ropoke. Ili likufikie, usiropoke ropoke. Tazama maisha yetu wengine tulivyokuwa na sasa. Hakuna kificho chochote. Lolote atakaloongea Mbarikiwa, liwe gumu liwe laini, wewe umelielewa hujalielewa, mimi natazama hivi nilivyo leo. Kuongea kinyume chetu haujawa kwanza wewe. Maandiko yanasema mtakataliwa na watu wote. Kwa hiyo wewe sio wa kwanza. Wewe sio wa kwanza, wewe sio wa kwanza, walikuwepo. Wewe umeingia juzi na umetoka juzi tu. Huna lolote. Kwa hiyo nikutahadharishe ndugu yangu, nikutahadharishe. Kikosi kazi ni cha Bwana milele. Kikosi kazi ni picha ya Mungu na sura ya Mungu kupitia maisha haya unavyoniona hivi. Nitazame vizuri afu cheki na huo ushuhuda. Utajua kwamba hapa pana Kristo na Mungu wa kweli. Na hao wanaokushabikia waangalie, waangalie Mbarikiwa, wanamjua, wanamjua. Nao tu watakuwa ni mipango kama yako ulionayo. Na kutoka wewe, wewe sio wa kwanza. Kwa sababu wengi walikuja kwa hila hizo. Ulikuwa wapi kuongea mwanzo? Ndio maana tunasema wewe umetumwa na shetani. Kwa hiyo nikusii, usijaribu kushindana na mtu aliyefanya mengi. Wewe hujafanya lolote, unabwabwaja tu. Acha kabisa, acha, acha, utapoteza muda, utapoteza muda.